Qur'ani inamjenga mtu, inamfundisha na kuwa mtu wa maadili, inafundisha mtu kuwa na akhlaq. Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea. Sheikh Walid aliyagusa kidogo, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Nilizungumza juzi kwenye press conference nikasema ni juu sasa ya mashekhe, ni juu ya maimamu, ni juu ya mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, khutaba, wasemaji wa mawaidha, watumie platform wanazozipata kukemea kwa nguvu kabisa juu ya swala hili baya la mambo haya ya ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Mambo haya ni machafu, hayafai kutazamwa. Alafu hakuna sababu ya kuogopa kusema. Kama mashekhe semeni. Tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni mwezi mzima huu watu wanasema, na hata ukifika mwezi wa Ramadhani mashekhe msiache kusema katika hutuba zenu. Akina Shekhe Abdallah Dauga, wewe ndio rais wa Hay'atul Ulama, mseme sana. Waambia kina Sheikh Talib Ahmad waseme sana. Shekhe wa mkoa chini yako kuna mashekhe wengi wa wilaya mpaka kata mpaka maimamu, wahimize waseme. Na kwa taarifa hii tunawahimiza wa Tanzania nzima, mashekhe wa Tanzania nzima wa taasisi mbalimbali kukemea jambo hili. Nyinyi mnaelewa kwamba miji imepinduliwa kwa sababu ya ghadhabu za Mungu kwa jambo hili, alafu mnanyamaza kimya. Kunyamaza kimya maana yake nini? Lishuke balaa. Innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wasalih, likija balaa halitazami, linamwenea mbaya huyo ambaye mnamuona ni mbaya, ambaye hamumkemei, lakini na wewe mwema pia litakuenea. Si unaishi na yule mbaya katika mahala pamoja? Kwa hiyo lazima tukemee mashekhe, kemee Sheikh Hassan, mko hapo, jopo la majaji wote ni mashekhe nyinyi, mkemee, msiliache ile jambo, msitoe nafasi kabisa kuhusu jambo hili. Watasema watu wengine watakavyosema, lakini mseme. Msiposema tunajiangamiza wenyewe, kwa sababu tunatoa nafasi ya Mwenyezi Mungu kupata sababu ya kuangamiza. Leo tunapiga kelele hata ya mvua na tunaomba dua za kwa hazitikiwi. Sasa zitatikiwa dua vipi? Na ndani ya watu mlionao kuna wanaofanya vitendo vibaya kama hivyo, afu itikiwe dua hiyo kwa sababu gani? Kama nani? Na mambo atakiwa kukemea Sheikh. Nimeona pamoja na kwamba niko katika hafla hii ya uzinduzi, na kwa sababu mimi mwenyewe nimesema katika kila nafasi, katika majalati yote na hafalati zote na hadhara zote, tuseme kama uko katika hafla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kueleza sifa za Mtume mueleze kuhusiana na mambo haya. Laana Allahu man amila amala qaumi Lut, si Mtume amesema na amerudia mara tatu. Hakusema tu Mtume hivi laana Allahu man amila amala qaumi Lut, amerudia mara tatu, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, mara tatu. Bwana mkubwa anasema kusisitiza kitu cha namna ile. Tusiharibu jamii yetu, tusiharibu watoto wetu, tusiachie. Na tuyaangalie vile vile mashule ya boarding, ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu ruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Kuna clip moja ilikuwa limeonyeshwa ya Kenya, shule moja ya Kenya, wanaonesha namna ya kufanya matendo yale machafu, wanafundishwa watoto namna ya kufanya. Iko clip nimeiona kabisa, machozi yalinitoka. Inafikia kiasi hiki watu wanakubali kwenye mashule, kwenye maboarding, kwenye nini, na walimu wanapokea kitu cha namna hii. Hata walimu tuangalie, tusiwachie tu.
Inawezekana unapenyezewa vitu vibaya, alafu sisi tumekaa tu, watu wetu wanaharibiwa. Anakuja mtoto hapa, unamuona kabisa akili yake imeharibika. Matendo yale kwanza yanaharibu akili kwa kawaida, yanaharibu akili. Matendo yale yanaharibu tabia mbaya, inamjenga mtu katika tabia mbaya. Matendo yale yanaharibu afya. Mtu akifanya vitu vile, baadaye afya yake lazima iharibike, anayefanya na anayefanywa. Na iko hadithi kali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza mtu mwenye kufanya hivyo na mwenye kufanywa afanywe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, sina haja kusema hapa.